Ni ukweli usiopingika, vita ya Urusi na Ukraine imezidi kupamba moto. Urusi ana jeshi kubwa lenye uwezo wa kufanya chochote nchini Ukraine kwa wakati wowote. Licha ya Urusi kuwa na jeshi kubwa hilo, lakini Ukraine bado wanaendelea kupambana mpaka wapate kile ambacho wao wanakiamini. Katika simulizi hii nitakuletea rubani ambaye amekuwa na uwezo wa kipekee. Marubani na wapiganaji wa Ukraine wamezidiwa na idadi ya Warusi na wamekuwa hodari. Tunashukuru kuwa sehemu ya simulizi hii ya ndege kuna anayedaiwa kuitwa Ghost of Kiev. Shujaa huyu anasemekana kuangusha ndege nyingi za adui zipatazo 40, jambo la kushangaza katika uwanja ambao Urusi inathibiti anga. Lakini sasa kamanda wa jeshi la anga la Ukraine imeonya kwenye Facebook kwamba Ghost of Kiev ni shujaa ambaye ufanisi wake ulilindwa na wa Ukraine. Tunaomba jumuiya ya Ukraine izingatie sheria za msingi wa habari, ujumbe huo ulisema, ukiwataka watu kuchunguza vyanzo vya habari kabla ya kuzieneza. Ripoti za awali zilimtaja rubani huyo kama Meja Stepan Tarabaika mwenye umri wa miaka 29. Mamlaka ilithibitisha kwamba aliuawa katika mapigano tarehe 13 Machi na kutunukiwa medali ya shujaa wa Ukraine baada ya kifo chake. Sasa jeshi la anga linasisitiza kwamba Tarabaika siyo Ghost of Kiev na hakulipua ndege 40. Inafafanua Ghost of Kiev kama picha ya pamoja ya marubani wa kikosi cha anga cha 40 ambapo walilinda anga juu ya mji mkuu baada ya rekodi ya mapigano ya mtu mmoja. Kwa wiki kadhaa wa Ukraine hawakuwa na jina la Ghost of Kiev, lakini hiyo haikuzua hadithi hiyo kuenea kwenye mitandao ya kijamii. Ilitumia kama chapa ya uuzaji na utengenezaji wa ndege wa mfano wa Kiukraini, wakati Ariane wa Ukraine alionyesha beji ya kijeshi iliyocholewa na hadithi hiyo. Na Wizara ya Ulinzi ilitwiti video ikithibitisha shujaa wa Tarabaika. Wataalamu wa kijeshi waliiambia BBC kwamba wanashaka kuhusu simulizi ya rubani mmoja kuweza kuangusha takriban ndege 40 za Urusi. Mwanahistoria wa kijeshi wa Ukraini Mikhail Zilokhov alieleza hadithi ya Ghost of Kiev kama propaganda za kuongeza ari. Akizungumza na BBC kutoka Chernihiv, alisema kwamba mapema katika vita Warusi walitawala anga la Ukraini, hivyo rubani wa Ukraini angeweza tu kuwaangusha wawili au watatu. Ni muhimu kwa propaganda hii kwa sababu majeshi yetu ni madogo na wengi wanadhani hatuwezi kuwa sawa na wao. Tunahitaji hii wakati wa vita, alisema mwanahistoria huyo wa kijeshi. Ukweli kwamba marubani wa Ukraine bado wanataka umiliki kamili wa anga wa Urusi, kuruka chini ya MiG-29S ya zamani iliyoundwa na Kirusi iliyoongoza hadithi hii ya sasa. Pamoja na nguvu zake zote za kijeshi, Urusi imekuwa na zaidi ya miezi miwili Kuangusha ulinzi wa anga wa Ukraini na imeshindwa. Mamlaka ya Kiukraini ilichochea Ghost of Kiev Legend siku chache tu kwenye vita. Huduma ya usalama ya Ukraine SBU ilionyesha rubani wa kivita kwenye huduma ya ujumbe wa Telegram na nukuu ikiita Ghost of Kiev mamlaka kwa kuangusha ndege 10 za Urusi, lakini haikutaja malaika, na ripoti za vyombo vya habari baadaye zilieleza picha iliyotumiwa ilikuwa ya zamani. Wataalamu wanakubali kwamba mara nyingi ndege za Urusi zilidunguliwa na makombora kutoka ardhi hadi angani, haswa mifumo ya ulinzi ya anga iliyobebeka na watu Manpads. Justin Klampu wa ushauri wa usalama Silibali alisema Ghost of Kiev Legend ni muhimu kwa sababu katika enzi yetu mitandao ya kijamii watu wanahitaji simulizi za shujaa ili kutoa mshikamano na maana. Ripoti hii ni kuhusiana na shujaa rubani ambaye inasemekana amedondosha ndege za kivita 40 za Urusi. Inasemekana huyu ni Ghost of Kiev, shujaa rubani raia wa Ukraine. Mimi ni Billy Daima wa Mandai TV. Ripoti hii ni kwa mujibu wa BBC.